Lambalamba, kama alivyosema Baba Askofu, wanakuja tu kuwaibia wananchi na waumini wengine, lakini hawana uwezo kwa hayo wanayoyahubiri kwamba wana uwezo wa kutoa utajiri. Lakini mbaya zaidi, Baba Askofu, wanakwenda kuchonganisha na kuhatarisha amani yetu kwa kuambia kwamba ili utajiri upatikane, wavipatikane viungo vya binadamu wenzenu. Ombi la pili ambalo ni ukoma kwetu. Na kwanza hapa nianze na shukurani kwako binafsi, kwa mababa askofu wote na viongozi wote wa dini zote na madhehebu yote, kwa maombi na sala zenu kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupatia mvua. Baba Askofu, tunawashukuru sana, asanteni sana. Sisi watu wa Songwe tunakuwa shukurani, tunasikia kwenye vyombo vya habari mbalimbali wenzetu huko bado mvua haijapatikana, lakini kwa sababu Mungu huyu ni mmoja na dua hili liliombwa kwa ajili ya Watanzania wote, ni imani yangu kwamba na wao muda si mrefu dua hizo Mwenyezi Mungu ataziitika na mvua zitapatikana maeneo yao. Sisi tunamshukuru kwa sababu tangu wiki hii imeanza tumeanza kupata mvua hizo, lakini pamoja na mambo mengine ni imani yetu kwamba dua zenu Mwenyezi Mungu ameziitika. Tunasema asanteni sana.